Tunashukuru sana Mungu, leo ni siku yetu muhimu sana, tulisubiri kwa hamu muda mrefu kidogo, imechukua almost kama safari ya miezi 7 mpaka leo inakuja kufikia. Mimi mke wangu mtarajiwa, sasa nikamwahidi vitu vitatu. Moja, mimi sina hela za kusema nimpe nimjengee mgorofa, sijui magari mengi nimpe, au mambo mimi sina kusema kweli. Na mimi mwenyewe napambana nitafute nipate chochote kitu.
Wanasema mapenzi sio hela, mapenzi ni hisia.
Nachosema nitaka nikupe ahadi ya kwamba mimi ahadi yangu kwangu mimi labda kama kukulinda, kukutunza na nitakuheshimu sana, lakini pia mimi nitakuombea sana kwa Mungu. Kwa jambo ambalo nataka tabia yako halisia isibadilike.
Katika maisha yetu ya ndoa, Yesu alisema maisha ni kupanda mlima na kushuka. Manake siku nyingine mtakutana na mambo magumu, lakini siku nyingine mtakutana na mambo mepesi. Mambo yanakwenda tu kirahisi rahisi, lakini ghafla maisha wakati mwingine huwa yanabadilika, mnakutana na mlima, na mlima kuupanda mpaka ufike kileleni ukamilike, jasho linakutoka. Lakini kama Yesu ni namba moja katika maisha yako, utapanda huo mlima na utafika kileleni.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yangu nami, kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Mimi Yona Emmanuel Msigwa nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Yulither Taifa Sanga kuwa mke wangu wa maisha yote yetu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na ushirika huu. Amen.
Kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu na mashahidi hawa kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kikristo, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa nawatangazia mbele ya usharika huu na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa ndoa yenu imefungwa na kubarikiwa na mmeungana katika unyumba wa mume na mke. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Kwanza kabisa anampenda Mungu, hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni mchapakazi. Ya tatu ana heshima sana.
Nitaweka maombi yangu kwako, Mungu atubariki na watoto. Ni jambo ambalo tutamuomba Mungu sana aliwe na kumshukuru Mungu sana katika familia yetu. Kwa mimi hilo ndio naweza nikamwahidi.